Somo letu la leo, mada inasema ondoka uangaze. Na kabla hatujaendelea kudadafua mada hii, ni tupate ombi. Baba yetu mtakatifu ishiye mbinguni, Mwenyezi uliyetukuka, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo ya thamani ambayo umetuleta pamoja kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunaalika uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi kwa namna pekee sana katika mada hii kubwa kabisa ambayo tunakwenda kuiangalia. Bwana, ukatuongoze, ukatuwezeshe kwa Roho Mtakatifu kulielewa neno hili katika jina la Yesu, amina. Katika somo hili ondoka uangaze, tumepewa mafungu makubwa mawili ya kutuongoza katika mada hii muhimu sana. Na fungu la kwanza kabisa linapatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 12 aya ya 11 mpaka 12 ambayo nainukuu sasa. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Kitabu cha pili kuongoza katika mada hii ondoka uangaze ni katika Isaya sura ya 60 aya ya kwanza na ya pili. Ninainukuu: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Katika mada hii ya ondoka uangaze iliyobebwa na mafungu haya ambayo nimeyaleta kwako saa hii, inaonyesha ni kwa nini kuangaza ni muhimu. Na ni muhimu kuangaza kwa sababu katika Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza na wa pili anazungumzia hali ya dunia ilivyo na kabila za watu zilivyo, ya kwamba iko giza na liko giza kuu. Na kwa kuwa mpango wa Mungu ni kuokoa watu, na ili aokoe watu, mpango mkubwa ni kuwapatia nuru ya kuondoa giza lililoko. Na giza linalotajwa katika Isaya sura ya 60 lina upana mkubwa sana katika swala zima la maadili kumomonyoka duniani kwa sababu ya ukiukwaji wa amri na sheria ya Mungu. Maadili yamemomonyoka kiasi ya kwamba hata mpango wa Mungu wa watu kuishi kama familia umeendelea kupigwa vita. Mambo ya ndoa, mambo ya ujana, mambo ya shughuli za uchumi, njia njema za kuishi katika mahusiano mema, haya yote yameendelea kupata shida kubwa kwa sababu ya maadili ambayo yamemonyoka. Leo hutashangaa kuona kwamba karibu katika kila taarifa ya habari katika redio na television kuna taarifa za mauaji mahali, kuna taarifa za ujambazi mahali, kuna taarifa za ubakaji zinafanyika. Lakini mkakati mkubwa pia wa Ibilisi ambao ni wa kuondoa mpango wa Mungu wa ndoa wa mwanamume na mwanamke, kwa maana ya jinsia mbili tofauti kuungana, umeendelea kupigwa vita vibaya sana katika ulimwengu wa leo unaoitwa ulimwengu wa maendeleo. Na hivi swala la giza na giza kuu kutamalaki duniani limetokana na hiyo hali ambayo mwandishi katika Isaya, Nabii Isaya anaeleza vizuri ya kwamba kuondoka na kuangaza kuna mhusu mtoto wa Mungu yeyote ambaye amegundua kwamba liko giza na giza kuu lina tamalaki duniani katika kabila na katika jamii ya wanadamu. Na hivi shughuli kubwa iliyoko ni kuangaza. Katika Warumi sura 12, tumesoma vizuri ya kwamba katika shughuli hii ya kuangaza inapaswa kufanywa kwa juhudi kubwa na inapaswa kutumika huku mhusika akiwa na furaha, kwa sababu anamtumikia Bwana katika shughuli hii kubwa, na kwa sababu matokeo ya kuangaza ni kuwavuta watu kumwelekea Mungu na kuachana mambo ya giza. Mwangazaji anapaswa kuwa na bidii, lakini pia na subira kuona matokeo yakitokea. Lakini pia imeeleza vizuri ya kwamba huyu mwangazaji anapaswa kuwa mtu wa maombi ili Mungu aweze kuongoza shughuli yenyewe. Na katika kuangaza kuna njia mbalimbali, na mojawapo njia kubwa kabisa ambayo inaonekana ikitumika inaleta matokeo makubwa kabisa, mojawapo ni kazi ya uinjilisti wa vitabu ambayo inapaswa kutokupuuziwa na badala yake kupewa kipaumbele kabisa. Kwa nini hili ni muhimu? Ni kwa sababu kitabu chenyewe kinaongea na msomaji bila mtu wa pili na watatu kuwepo, na kinamfanya msomaji au na tafakari kubwa sana juu ya kilichoandikwa, na watu wengi wamevutwa kukubali ukweli uliochapishwa. Na unaona kana kwamba ni mambo ya pekee mno ya kwamba tofauti na mhubiri wa mimbarani ambaye anaweza kuona aibu kuonya na kukemea, kitabu hakioni aibu. Kwa hivi mpango mkubwa wa kusambaza vitabu katika swala zima la kuangazia ulimwengu dhidi ya giza na giza kuu lililotamalaki la kimaadili kumomonyoka ni la muhimu sana katika zama hizi. Na usambazaji wa vitabu vyetu vya kanisa hili la Waadventista wa Sabato ni muhimu sana kuwekwa mikononi mwa watu mbalimbali wa namna zote. Wako wafanyabiashara wakubwa ambao hawawezi kuwa na muda wa kuhudhuria mikutano ya Injili inayokusanyika mahali mahali. Wako waheshimiwa wabunge, mawaziri na hata wakuu wa nchi ambao hawana muda kabisa kuhudhuria mikutano ya hadhara, lakini wanapokuwa wamepewa machapisho haya ya vitabu wanaweza kuwa na ule muda wa utulivu kujisomea na kupata ujumbe uliomo. Si hao tu, lakini wako watu wa kawaida kabisa ambao nao kwa sababu ya pilika za shughuli za dunia hii ni pilika hapa na pale, anapata muda wa kutulia akawa na chapisho lake mkononi na akajisomea, linampatia mwangaza mkubwa. Kwa hiyo wakati njia zingine zinatumika vizuri kama television ya kanisa, redio ya kanisa, njia ya mikutano ya hadhara inaendelea vizuri na masomo ya Sauti ya Nabii yanaendelea vizuri. Ninachosisitiza katika somo la leo, swala zima la machapisho ya kanisa ni muhimu sana pia kuwekwa mikononi mwa watu ili kuleta mwanga wa ukweli wa Mungu. Na vitabu hivi vinasambazwa kwa njia kubwa ya wainjilisti wa vitabu ambao wanakwenda huku na huku katika ofisi, katika nyumba za watu, kule mitaani, sehemu mbalimbali. Hawa wainjilisti wa vitabu wamejitoa kumtumikia Mungu kwa njia ya kusambaza machapisho ambayo yanafunua ukweli na kuleta ufahamu mkubwa wa neema ya Mungu isiyo na kifani inayookoa. Ndiyo, katika huduma ya Mungu kuna kazi ya aina nyingi ambayo inapaswa kutendeka. Mfano, katika wakati wa huduma za hekalu walikuwepo wapasua kuni, tena walikuwepo makuhani, tena wa ngazi mbalimbali walio majukumu tofauti tofauti, kwa sababu katika hekalu kulikuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinahitaji watu mbalimbali kufanya mambo mbalimbali ili kukidhi mahitaji ya ibada ya kule hekaluni. Huenda nisiwe na muda mkubwa sana wa kuieleza ya hekaluni, ili tuendelee kuangalia ya wakati wetu, ya kwamba waumini wetu wanapaswa kuondoka pia ili kwenda kuangaza kila mtu kwa talanta na karama aliyopewa. Maana Mungu amegawa talanta na karama kulingana na Wakorintho 12, na Roho Mtakatifu kwa kadiri alivyopenda amemgawia kila mtu, na hiyo talanta ndiyo ambayo inahitajika kuwekwa kazini. Wainjilisti wa vitabu katika talanta yao na karama ya kutumika kwa njia kusambaza machapisho, tunatamani kuwaombea ili kazi hii isonge mbele, maana imefanya makubwa. Kuna visa vya kutosha vya watu wazito ambao waliongolewa na waliujua ukweli kwa njia ya machapisho yetu. Kwa hivi wale wanaojua ukweli, wewe unayejua ukweli unaalikwa ili uweze kuamka na kuweza kushiriki kazi kubwa ya kufikisha machapisho kwa watu ambao giza la ulimwengu wa leo la kimaadili kwa kweli limefunika kabila za watu, kama ambavyo Nabii Isaya amezungumza. Na ni wewe ambaye nuru ya Mungu imekuzukia, unaifahamu Biblia vizuri, unafahamu Mungu anataka nini, na wewe umechagua kuwa mtumishi wake. Embu songa mbele katika kufikisha ujumbe huu kwa watu ambao wanakusudiwa kuokolewa kutoka gizani na kuingia kwenye nuru ya pekee, nuru ya kimaadili, ili kuishi kwa ajili ya Mungu. Hatupaswi kuendelea kupuuza kazi ya Bwana, na hatupaswi kuipatia nafasi ya pili. Yaani, yuko mtu ambaye anaona afanye kwanza maslahi ya kidunia, afanye kwanza shughuli zake mbalimbali za kuingiza fedha na hivi na vile, halafu kazi ya Mungu anaifanya ya mwisho. Inachoeleza katika somo hili la Ondoka Uangaze, anataka tunakumbushwa ya kwamba unapaswa kuangaza daima. Swala la kuangaza ni vizuri kulielewa vizuri pia, ya kwamba moja ni kwa njia ya maisha unayoishi, kwa njia ya maisha ninayoishi, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya uadilifu ambayo ninaishi. Hiyo ni njia ya kuangaza, pamoja na njia zingine zote ambazo tayari nimezitaja hapo nyuma. Na hakuna muda wa kuketi na hakuna muda wa kupoteza. Muda unakwenda haraka sana. Ili injili iwafikie watu, inahitaji watu ambao wanajitoa kuifikisha kwa watu ambao wako katika giza la kimaadili, ili waweze kuona kipi Mungu anataka kwa ajili ya wao kuishi kwa ajili ya Mungu katika ulimwengu wa leo. Na machapisho yenye nuru ya ukweli wa sasa yanapaswa kuenezwa katika sehemu zote. Nimetangulia kusema, ninaongezea kusema ya kwamba katika sehemu mbalimbali ambazo huenda mhubiri wa kawaida wa Biblia asingeweza kufika, machapisho yanafika. Ziko ofisi mbalimbali ambazo ni vigumu kwenda kufungua madarasa ya Biblia, lakini kwa njia ya machapisho mwinjilisti wa vitabu anafika na kufikisha machapisho hayo ambayo yanakuwa mbaraka kwa mhusika na kwa wahusika mbalimbali. Na kitabu ina nguvu ya pekee sana katika kuleta nuru kwa mhusika msomaji. Na kitabu kinaweza kuambukiza kutoka msomaji mmoja hadi msomaji mwingine, tofauti na njia zingine ambazo inabidi mtu asikilize mwenyewe moja kwa moja. Maana yangu ni kwamba kitabu katika familia kwa mfano, kikishafikisha mfano baba ndiye amekinunua au mama au kijana wa familia, akisha kisoma, anapokiweka hapo mezani, mwingine pia anaweza kasoma na mwingine tena anaweza kasoma, lakini huyu mtu pia anaweza kuwagawia jirani yake, anaweza kumuonyesha jirani yake kupitia machapisho. Na hivi unakuta yule mnunuzi wa kitabu mwenyewe anageuka kuwa mhubiri wa wenzake baada ya ukweli ambao ameufahamu. Kwa hivi naendelea kukujulisha ya kwamba njia ya machapisho ya kueneza injili kwa njia ya machapisho ina mwanya mkubwa na nguvu kubwa kuwafikia watu wengi. Na kila ufunuo mpya wa upendo wa Mwokozi unaofunuliwa kupitia machapisho mbalimbali ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato yanaleta mageuzo makubwa katika mielekeo ya watu mbalimbali na kugeuza tabia zao mbalimbali. Katika visa vya maisha haya tuna watu ambao wamebadilishwa kusoma vitabu. Mimi na visa vingi sana katika jambo hili, lakini nikusimulie kimoja angalau kati ya vingi, ya kwamba mtu mmoja ambaye alionekana kuwa mtu aliyekuwa mlevi mkubwa wa pombe na sigara, baadaye akauziwa kitabu cha Afya na Raha na mwinjilisti wa vitabu. Alipokuwa akikisoma polepole, kwa hakika aliona mwonjo wake mule ndani na ikamfanya atafakari Baada ya maelezo makubwa ya mwandishi juu ya ubora wa afya zetu na namna kuzitunza kupitia ulaji salama na unywaji salama, yule ndugu kitabu kile kikamfanya afanye maamuzi ya kuacha pombe na sigara kabisa. Na leo tunaposimulia mambo haya ni miongoni mwa watu ambao ndani ya kanisa ni wategemewa kabisa. Kwa hivi katika swala zima nataka kusema ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Yesu anakuja upesi, na kinachotakiwa kufanywa na kila muumini ni kuona ya kwamba tunatia nguvu katika swala zima la kuombea na kusambaza machapisho ili watu walio katika giza la maadili waweze kupata nuru na kuweza kuokolewa. Wakazi wa dunia wanapiga mbio kwa haraka kuelekea kwenye uangamivu wao, na wanahitaji tu kutoka kwenye uangamivu wanaoendea kupitia machapisho mbalimbali ambayo yatafika kwao. Yako machapisho ya afya, yako machapisho ya malezi ya watoto, yako machapisho ya malezi ya ndoa na familia, yako machapisho ya mambo ya uchumi, yako machapisho ya mambo ya mahusiano mema, yako machapisho ya namna kuchagua mchumba salama, njia njema za kuchagua mchumba, na yako machapisho ya namna mbalimbali ambayo yanapomfikia msomaji na anapoyasoma yanamleta karibu na Mungu zaidi na kumwandaa kwa wokovu wa milele. Kwa hivi katikati ya hila za Ibilisi na katikati ya mikakati yake ambayo inaendelea kuonekana kila mahali ikileta uangamivu mkubwa wa kimaadili duniani, machapisho ya kanisa hili ambayo yanasambazwa na uandishi wa vitabu yataendelea kuleta mwanga mkubwa kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia na kwa taasisi, kwa ajili ya kuandaa kwa wokovu wa milele. Ndiyo, mbinu mpya zitaendelea kubuniwa kila wakati kuhafifisha maelekezo ya Mungu. Shetani ndiyo kazi yake, lakini kupitia usomaji na usambazaji wa vitabu, nataka kukuambia ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji ya kwamba katikati ya giza kubwa Mungu anajipatia watu ambao kupitia usomaji wanaachana na maadili mabovu na wanapokea maadili ya Mungu, na hivi nuru inakuwa imeangaza kwao, na mwisho wanakuwa wameandaliwa kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni. Na kwa namna pekee sana katika somo la leo, ondoka uangaze. Ondoka hii inaweza isiwe ni lazima umeenda nchi za mbali, unaweza kuwa mahali fulani kwenye familia yako, mahali ulipo, lakini unapokuwa umemfikishia mtu mwingine habari njema, umemwombea, umempatia chapisho au njia yoyote, tayari umeangaza. Kwa hiyo nakualika ndugu yangu ambaye wewe tayari nuru ya Mungu imekuzukia ya ukweli wa mbinguni, usitulie. Kwa kuomba kwingi, kwa juhudi nyingi, ondoka uangaze, maana nuru ya Bwana inahitaji kupenya na kuyafikia makabila ya watu na kuwafikia watu mbalimbali. Na nimekujulisha, nitaendelea kujulisha ya kwamba katikati ya ulimwengu wa leo wenye shughuli nyingi, machapisho ni suluhisho kubwa ambalo mtu anapokuwa baada ya shughuli zake mbalimbali, akiwa kwenye pumziko lake, anaweza kupekua kurasa za machapisho na kujipatia ukweli. Kama kusimulia ndugu yule ambaye kwa kusoma kitabu cha Afya na Raha alipata wokovu wa kupambanuliwa na kuachana na mambo ya ulevi pamoja na sigara, na leo ni mmoja wa watu muhimu sana ndani ya kanisa na wanaoendelea kuangazia wengine ili kuendea ukweli. Na katikati ya ulimwengu wa leo ambapo tunaona watu mbalimbali wakiwa wana juhudi za mambo mbalimbali, tunatamani pia watu wa Mungu wawe na juhudi katika shughuli kubwa ya kuangaza ukweli katika ulimwengu ambao unakwenda kupotea. Ninapokwenda kukamilisha somo hili, ninatamani nimalize kwa ombi, na leo tunaombea uhusikaji kikamilifu wa kila mshiriki katika kununua na kugawa kitabu cha Pambano Kuu. Na lengo ni kwamba kila mshiriki aweze kupata vitabu viwili kwanza, na kimoja kwa ajili yake na kimoja kwa ajili ya kugawa. Hebu tuombe. Baba yetu mtakatifu ishiye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili la leo, ondoka uangaze.
Ni wajibu, ni mwito ambao umetoka kwako ukileta kwangu na kwa msikilizaji wangu na mtazamaji, ya kwamba katikati ya ulimwengu ambapo giza la kimaadili limetamalaki, giza la kuvunja amri za Mungu limetamalaki, giza la maovu lipo kila mahali, ni kwa njia ya kuangaza kwa mtoto wako ambaye ameujua ukweli kutakapoiletea dunia nuru itokayo kwako, ili ulimwengu na walimwengu kuondokana na ibilisi na mambo ya ulimwengu huu na kuungana na watu wa Mungu kumlaki Yesu anakuja upesi. Namwombea muumini ya mshiriki wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato kwa ajili ya kuitika mwitiko huu wa kuondoka na kuangaza, akinunua kitabu cha Pambano Kuu viwili kwa kuanzia, kimoja kwa ajili yake kujisomea na kimoja kumgawia jirani yake. Lakini agenda ya kugawa vitabu hivi ni agenda pana na endelevu, hata ishia kimoja lakini na kuendelea, na vitabu vikawe nuru ya wokovu katika jina la Yesu, amina.
Katika mlima Mzeituni wanafunzi walikusanyika, Bwana Yesu akipaa mbinguni, hivi ndivyo atarudi tena, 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 kila jicho tamwona tena, tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena, tena, Yesu atarudi tena, tena, kila jicho tamwona tena, tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena, tena, Yesu atarudi. Si kwa maumivu au majonzi, Mwana wa Mungu atarejea kwa utukufu wake atakuja kuchukua wateule wake. Tena, tena, kila jicho tamwona tena, tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena, tena, Yesu atarudi tena, tena, kila jicho tamwona tena, tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena, tena, Yesu atarudi.
Tena, tena, tutamwona Yesu tena. Watakatifu iweni tayari, inueni macho yenu juu, shangilia, imba wimbo wa sifa Bwana Yesu atarudi tena,
Tena, tena, kila jicho tamwona tena, tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena, tena, Yesu atarudi tena, tena, kila jicho tamwona
tena, tena, tutamwona Yesu tena, Yesu tena, tena,
Akishuka winguni tena tena, Yesu atarudi tena tena, kila jicho tamwona tena tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka
Tena, tena, Yesu, tena, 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 tutamwona Yesu